Tunaendelea. Wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, na siku hiyo watafurahi waumini kwa nusra na ushindi wa Mwenyezi Mungu aliowapa waumini. Na hili kusudio hapa ni vile vita vya Badr ambavyo Mwenyezi Mungu amewakirimu Waislamu baada ya adhabu yote ya Maka miaka 13 na miaka miwili ya Madina. Mtume sallam akaamua msafara wa biashara wa Quraysh ukahujumiwa uchukuliwe, na hii ni kurejesha kidogo tu katika vitu walivyovichukua Makureshi vya Waislamu. Waislamu wamechukuliwa mpaka majumba yao, mali zao, watoto wao, wake zao wamezuiliwa wasafiri nao, na kama Salama, Umu Salama na Salama mwanawe wamezuiliwa ili asimfuate Abu Salama. Kwa hivyo na wengi wengineo wameteswa, wamefungwa na kuzuiliwa wasihajiri. Kwa hivyo Mtume sasa akasema, nendeni mkachukue mali zao, na moja ni kwamba tunarejesha baadhi ya vitu walivyochukulia Makureshi. La pili ni kwamba utajua na sisi tuna nguvu sasa, hata kufika hadi wachukua huyu hajaogopa Muhammad na viji watu wake vingapi hivi kuchukua mali zetu, watakiona chao, ambayo hiyo ndio iliyopita na Mwenyezi Mungu alitaka. Mwenyezi Mungu amewaahidi mambo mawili, wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, ameahidi kwamba moja ama mawili mtapata, ama uchukue caravan, msafara biashara, kafila, au tutakupeni ushindi. Alafu wanyinyi wasema tawaddu anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, mlikuwa mnatamani vile visokuwa na tabu na shida na nini kwa kukipata na nini, kuteka tu mali ya nini, ndio hiyo mlitaka nipate. Mlikuwa hamtaki ile kwa ngumu. Mimi nakuahidini mambo mawili, ama tukupeni ushindi mwashindi Makureshi, au nitakupeni mali yao. Nyinyi mnataka nini? Watawaduna mnatamani yale ghairi dhati shauka, yale yasiokuwa na shida na tabu na kuuliwa na kunini na kuumizwa katika vita ya vile hamtaki. Hii haina wepesi, papo wazunguke, chukueni mali ya lakini Mwenyezi Mungu anataka yuhiqu alhaq wa yubtil albatil, haki isimame na batili iondoke. Na ndio kwa maana katika vita hivi msafara Mwenyezi Mungu kaujalia ukapenya ukaenda pengine nyinyi mko chini ya bonde jini na wao wako juu na pia, antum biludwati dunya wa hum biludwati alquswa warakbu asfala minkum, nyinyi mko huku chini ya bonde, wale wako juu ya bonde, na chini yenu huko panapita msafara wa biashara umekupoteeni, ukaenda zake. Maana ule msafara uko ukiongozwa na Abu Sufyan katika vita ya Badr. Kabla ya vita ya Badr ilikuwa mali ile ichukuliwe na Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu hajataka kuwapa, kataka wape ushindi. Ndio wakatoka jeshi watu 950, wengine wakasema watu 1000 Makureshi na hanjam zao zote na wanawake wao wamechukua na magoma yao wacheze. Alarabu wote watajua nini tumefanya sisi kwa waumini. Si kwa ushindi watacheza nacho, wafanye kila kitu. Allahu akbar! Lakini Mwenyezi Mungu anataka haki isimame, eh? Wayaqta dabira alkafirin, wavunje vunje nguvu zao na kila kitu. Taib, hapa Mwenyezi Mungu kasababisha tusisome masala Badri sasa hivi kwa sababu Badri itachukua muda mrefu. Hali yenyewe kwa nini imetokea vita vya Badri na mpaka ushindi, lakini kwa nini ni kwamba Waislamu ni haki yao waanze kuonekana kwamba naona nguvu na Makureshi lazima watu adabu kwa waliofanya, na Mwenyezi Mungu kaita vita Badr iwe ni ushindi kwa waumini na kuwapa nguvu tena na kupata hamasa za kuweza kuendelea dini yao na huku i'tirafu kutokana na Makureshi kuweza kujua kwamba sasa hawa sasa hivi wameshakuwa na nguvu. Taib, vita hivi imewafurahisha nani, imewafurahisha waumini, na hii ndio nusra Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu. Wa yaumaidhin yafrahu, watafurahi almu'minuna, sio binasrillah. Yaumaidhin, siku hiyo ya kutokezea nini, kushinda kwa Warumi kule, siku hiyo hiyo ushindi miwili imekuwa farha farhatain, furaha imekuwa furaha mbili, au sivyo? Watafurahi, unaona wenzetu alkitabu wameshinda, na sisi Mwenyezi Mungu ametupa ushindi, kwa sababu yansur Allah, yansur Allah.
Binasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizu rahim, au sio? Wa yawmaidhin yafrahu almu'minun binasrillah, kwa ile nusra nini wanaipata na ushindi wanapata nini ya Mwenyezi Mungu kuwapa waumini Waislamu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Allah yansuru man yasha, anamnusuru na kumpa ushindi amtakaye. Wa huwa al-aziz, na mwenye nguvu, arrahim, mwingi wa rehma, ana nguvu zisizoshindikana. Na kwa hivyo na yeye pia mwenye rehma, nguvu zake hazitumii kwa dhulma, bali anatumia kwa rehma na uadilifu. Aya sita, wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dah walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Hii ni ahadi ya Allah, na Allah haendi kinyume kabisa na ahadi yake, haendi kinyume kabisa na ahadi yake. La yukhlifu Allahu wa'dah, haendi wala havunji ahadi yake, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, hajui hakika hiyo. Wengi wa watu hawajui, na ndio kwa maana hawataki kuamini. Ahadi wa Mwenyezi Mungu amewapa, tutakupeni ushindi, moja ya mawili tutapata, na wakataka ile kwa nyepesi, lakini Mwenyezi Mungu amewapa ile kwa ngumu, kwa sababu waendelee kumwabudu Allah, kwa sababu Mtume sasa wakati anaomba dua na Makureshi wamekaa kule na silaha zao zote na mafarasi na wamevaa nguo za kivita, na hawa walitoka Madina kwenda kufuatia msafara wa biashara ule wa Makureshi, hawana chote ila vyakula vyao kidogo na panga zao, na wengi wametoka kwa miguu. Walikuwa kwa farasi wawili na ngamia 70, waliobakia katika 314 wote kwa miguu wamekwenda. Hebu niambie, hawa wamejitayarisha kwa vita kweli? Wakikupambana wao 313, 314 wakipambana na jeshi la watu 1000, kila mmoja juu ya farasi wake, kila mmoja kavalia nguo za vita, kila mmoja kajiandaa kwa ajili ya jambo hili. Hebu niambie, nani mshindi? Nasrullah, ushindi wa Allah lazima. Kwa hivyo sababu zote ukizitizama, sababu zote ukizitizama, Waislamu washindwe. Anasema yansuru man yasha, si ndio alivyosema? Na ahadi kawaambia, nendeni nyewe, mtakupeni moja mawili ya mali yao, caravan, msafara wao biashara, au nitakupeni. Maana msafara ukienda biashara unatoka mpaka Sham, ukirudi Maka, wa matajiri wote, bwana, hizi zangu mie dola 1000, hizi zangu mie dola 20, 3,000, hizi ninunulie hichi na hichi, au sio? Zamani ndio ilikuwa hivi. Sasa hivi mtu hapa anataka huyo kenda China, huyo kenda Dubai, au sio? Ananunua mali yake anarudi. Nyingine kwa tele wanapeleka fax, WhatsApp, wengine wanapeleka ni email, niletee kitu fulani, kwa sababu kishanunua mara chungu zima vitu, eh? Anampa nambari ya kitu, anampelekea pesa. Zamani hakuna wenye kwenda msafara, watu wote wanapa pesa zao, mimi ninunulie hiki, ninunulie nguo kadha, ninunulie, au sivyo? Sasa ule msafara ni mali ya Makureshi wengi, alafu unakuwa watu karibu 30, 20, 40 wanaokwenda nao kwa ajili ya kulinda mali ile njiani. Hata hivyo Waislamu walitaka kuchukua mali ile ambao ni mali za Makureshi chungu nzima. Mwenyezi Mungu hajataka ile. Ahadi yake ni kwamba ataka ushinde. Akasema, akakaa, akaingia katika kichumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kibanda kilichotengenezwa pale kwenye kambi lao, halafu akakaa na kinguo chake nini ile akakitupa nyuma kile, rida yake, akaanaomba, anasikitika, anatikisika, kichwa chote kimekwenda nyuma na kinatazama juu. Ya Rab, ya Rab, wa'daka alladhi wa'adta, ahdaka alladhi wa'adta, ahadi yako na ahadi wako, ya Rab, ya Rab. Anasema ikiwa hutawahifadhi isaba, isaba yani kundi la waumini hao kidogo, lan tu'bada ba'da al'an, ba'da al-yawm, hutoabudiwa tena baada leo ya Rab. Mpaka anamwona Jibril anakuja, akaambia hiyo nasra Mwenyezi Mungu inakuja, teremka anakuja. Wakaingia malaika wakapigana katika vita hivyo Badr, na hii ndio ahadi Mwenyezi Mungu aliweka kwamba nitakupeni ushindi. Umair ibn Wahb huyu ni katika vigogo vya Makureshi, akaambia unajua, kabla ya kupigana vita anatoka anafanya nini? Anafanya surveillance wanasema, eh? Wanatoka wanatizama hali ya mambo kabla hajaanza vita, kwa sababu yeye mwenye khibra, mwenye experience, kenda kazunguka. Baada ya kuzunguka akaambia, mimi naona bora turudi Nasemaje? Turudini. Hawa watu kidogo hawana silaha kama zetu, lakini wamepania kufa kupona, wala hawajali. Mimi naona turudini. Abu Jahil atakuwa turudini, mambo gani kurudi? La, huko huko tunapigana. Anataka kurudi na akae pambane, anataka kukaa na wanawake akae nyumbani, tutapigana. Khalas, mimi shakupeni, nimetaka rai yangu, nimepiga mzunguko kwa mbali, nikatizama kwanza idadi yao hawa hazidi 300. Ya pili hawana silaha za kutosha, lakini kwa kupania kwao mimi naona turudini. Na subhanallah, kambela tutakwenda kupigana na Mwenyezi Mungu anataka vita vishindi, na nataka ushindi kwa sababu wangelishindwa Waislamu ndio khalas Makureshi angelateketeza, hamna kumwabudu Mwenyezi Mungu hakuna. Na hili ndio ombi la Mtume sasa. Mwanzo alikuwa anataka mali, lakini ilipofika hali mambo shaka wameshaiva, akasema ya Rab, nusra yako tunataka sasa. Abubakar Siddiq, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekuahidi, unajitesa kama hivi kwa dua. Akaambia la, lazima tuombe. Kwa hivyo ushindi ukaja kwa nini? Kwa Waislamu na Mwenyezi Mungu waadi yake katekeleza, wa'd Allah la yukhlifu Allah wa'da walakin akthara nasi la ya'lamun. Ikiwa ahadi hii kwamba Makureshi watashinda na Waislamu watashinda dhidi ya Makureshi katika vita Badr, ikiwa ahadi hii kwa kutoa kwamba nini Warumi baada ya bid'a sinin watashinda, haya yote yanakwenda katika ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alivyobashiria katika aya hizi wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, na wao baada ya kushindwa kwao watashinda katika miaka michache. Hii ni moja katika ahadi ambayo imewafanya Waislamu kuitia suala lao hili la Uislamu wote katika la kwamba nini katika mitihani. Ingelikuwa hajashinda miaka 10 imefika, 11 imefika. Mnaona mnataka kuabudu Mungu wao aliosema kwamba nini mtakuja ushindi katika bid'a sinin, hao hamna ushindi, hamna chochote. Wafarisi wao bado wako katika nguvu, singelikuwa hivyo. Lakini kauli haq na msemaji ni Mwenyezi Mungu na mwenye kujua kila kitu, vipi itakuwa hivyo? Kwa mtazamo wao nasema sasa hivi mtazamo wa mushrik kafir, lakini mtazamo mwenye imani, naam, la yukhlifu Allah wa'da. Mwenyezi Mungu haendi kinyume kabisa na ahadi yake. Kwa hivyo hapa wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'da binisbati nini ar-Rum, kwa masala ya Rumi kuwashinda wale, katekeleza ahadi bid'a sinin, miaka 7 tu ikapatikana ushindi. Ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hapa hayatajwa katika aya, lakini yaliyokuwepo yenye kujulikana kwamba kabla ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri, nendeni mkachukue mali ya Makureshi, ilikuwa ahadi Mtume kishapewa, tutakupeni ile mali, imma alqafila wa imma an-nasr, tutakupeni qafila, msafara wa biashara au caravan au nini au tutakupeni nasr, ushindi. Wao wakanataka ule wepesi wa nini kuchukua mali? Wana shida, wana njaa, wanataka mali, au sio? Vita tunataka kuteketeza, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu anataka liyuhiqqa alhaqa wa yubtila batil, anataka haki isimame na batil iondoke. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, wengi wao hawafahamu hii ahadi ya Mwenyezi Mungu na itekeleza. Ama wale wenye kufahamu wanajua hii itatokezea, itatokezea hakika hakika, lianna alladhi qala huwa Allah, alladhi tanabba hadha shay huwa Allah, aliyeprofesai alielezea kwamba itatokezea jambo hili si kwa mustakbal, ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutokezea lazima litokezee, na linapotokezea jambo hili imani yao inazidi au haizidi? Taban inazidi, eh? Na ndio kwa maana kila aliyokuwa kapotoka anazidi kupotea, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi wao hawafahamu. Kujua kwao, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua basi yale mambo ya dhahir katika maisha ya dunia. Wa hum anil akhirah, na kwa sababu wamezama katika dunia hawataki kusikia haki. Wa hum bil akhirati hum ghafilun. Hata imekuja hum mbili, wa hum anil akhirah hum, sio wengine wao na wao kuhusu masala ya akhera, kuna adhabu, kuna pepo, kuna nini, hum ni wao tu ghafilun. Ama waumini hawajaghafilika, wanaiamini na wanatekeleza maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasimama hapa inshallah kwa leo. Hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.